We. Vipi?
Mimi mchawi.
We mchawi? Sasa mbona uko hapa?
Nimekuja kuloga maisha yako. Usipate mafanikio. Kila unachokifanya usifanikiwe.
Mama.
Yaani nataka maisha yako yawe magumu. Hata 2000 utafute kwa tochi.
Ah, wacha mna mbaya bwana. Hata 2000 nitafute kwa tochi. Na mafanikio mama, na maisha magumu mimi. Sasa sikiza kama kitu kimoja. Sasa kwa nini kuja usiku? Unakuja asubuhi kama hivi, mimi ndo natoka hapo kuhangaika mizunguko yangu. Njoo usiku, uniloge unavyoweza, unichukue, unielimishe, unipige kote unapotaka wewe.
Wewe ni wangu. Na kufuata muda wote naotaka mimi.
Kwani mkiamua leo ninyi mshinde jambo. Ah, acheni makubali bwana. Mkiamua wewe kwenu. Ah, nyie noma. Kwa hiyo tunapokwenda uko na mimi.
Popote unapoenda lazima nikuone.
Unaniona? Sasa sikiza ngoma kitu kimoja bwana. Mimi bwana, sasa umeolewa?
Sijaolewa.
Una bwana?
Niko single.
Uko single? Una enjoy tu, uko single. Una enjoy. Kazuri lakini wewe. Kumbe utasema wachawi wabaya, wanatisha kumbe waongo. Wachawi mbona wazuri? Wachawi mbona mapisi? Pisi pisi kali kabisa wewe. Mtoto kifua kizuri, mtoto si.
Yaani bora mimi, wenzangu ndo wazuri kuliko mimi.
Sasa sikiza kama kitu kimoja. Mimi bwana, nataka nikuoe.
Unataka unioe? Yaani niwe mkeo?
Uwe mke wangu wa pili. Nikuchukue wewe nikuweke ndani, uwe mke wangu. Nikuhudumie, uwe mke wangu. Na hata ikiwezekana masuala kuoga kuoga, tunakuoga wote. Niko watu siwapende wewe.
Wewe utaweza kunioa mimi?
Naweza.
Yaani inamaanisha utaweza kuwa na mchawi?
Naweza kuwa mchawi tu. Hata ingekuwa jini mimi naweza tu. Mtoto kwa mzuri, mtoto muumbika, eh? Mtoto shepu shepu. Haya shida.
Umesema ni wewe mke wangapi?
Wa pili.
Mke wako ataweza?
Ataweza tu, ataweza, hana shida, ataweza.
Mimi na wivu naweza nikamuua mkeo.
Ah, mke wangu mimi najua ataweza tu. Na kama asipoweza, akileta wivu, mama ua.
Tumuue.
Maana hataka yeye akileta wivu, chinja tu. Akileta wivu chinja. Shika vizuri. Hebu shika tena. Shika vizuri. Tena cheka.
Acha ufala. Utanikausha koo.
Kweli, utakiwaza. Ah! Ndio kweli.
Ngoja nikufikirie. Nitakupa jibu lako.
Ah, hamna baba jibu, twende ndani unifikirie vipi? Wewe mtu kawaida nifikirie na tena unifikirie. Amcheze kubadilika. Kangu.
Mume wangu. Vipi, mbona mapema hivyo?
Ni kweli mapema mke wangu. Mke wangu nilifikiria kwenda kazini lakini nimekaa nimeskuti, nikasema kwa sababu nataka nifanye kazi ya serikali, kazi ya Tanzania na kazi ya kifamilia, nikaona bwana nirudi mapema.
Subiri kwanza. Nakuona kuna mgeni haya. Huyu nani tena? Mbona sikuelewi?
Huyu bwana achana naye kwanza. Ongea mimi kwanza mume wako kwanza nisikize kwa nini nimerudi mapema kwa. Bana mimi mke wangu bwana kuna kitu ukifahamu. Najua tu umenivumilia katika mambo mengi, tumekaa kwa muda mrefu, lakini mimi mume wako umri unaenda. Umeona eh? Na ukizingatia sisi familia yetu, babu zangu, jomba zangu, kila mtu ana wake wanne, ana wake watatu.
Hebu sikia kwanza bwana, naona unapitia njia ndefu. Hebu tuende shortcut kwanza. Hebu niambie. Nini unachotaka kusema?
Tutaelewana tu, tutaelewana kuwa mpoa, tutaelewana tu. Sasa mimi nimekaa nimefikiria kama kwa sababu nataka niwe shortcut nisikupindishe pindishe, nashukuru kwa kunihusisha kazi. Na maana nilikuwa nakuonea imani. Mimi bwana nataka niwe mke wa pili. Si umenielewa? Na hiyo ukubali ukatae, lazima niwe mke wa pili. Sitaki shortcut. Nakupa shortcut mke wangu. Nataka niwe mke wa pili.
Hebu subiri kwanza. Haya, huyo mke wa pili unataka kumuoa yupi?
Ah, yuko mbali mke wangu. Mimi sipendi masuala ya kuzunguka zunguka kama unataka nizunguke zunguke.
Yuko wapi? Yuko wapi?
Mke mwenyewe ni huyu hapa.
Eh?
Eh, wife material.
Kwa hiyo saa hizi unaenda kuoa mchawi, unataka kumletea kigagulo ndani, si ndio?
Mke wangu.
Kweli umelogwa.
Mke wangu. Mimi nene nene nalogwa. Jing.
Si nilikwambia? Mke hawezi ukubali. Sasa nitawaua wote wawili.
Kubali tu. Na atakubali.
Nitawaua wote.
Ah, wewe nene nene, wewe unapenda kuua nene. Wewe kidogo tu kuua. Kidogo tu. Wewe nene, wewe tulia. Mama, mimi ndo mume wako, mimi nimekuchagua. Wewe bibi, wewe tu.
Ai.
Wewe mke wangu. Wewe.
Nitakushu. Shu. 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 Ah, shu, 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 shu. Ah, shu, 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 shu. Ah, kish, kish. Nitakufumua mke wangu. Nitakuwa mimi. Twende nawe mganga nini kimwenzio wivu tunaye.
We must learn a lesson.
Baba, baba.
Mbona kama hivyo?
Ah, baba. Baba, nyumbani kwangu hakufai. Baba, nyumbani kwangu hakufai. Nilikwambia yule sio mwanaume. Umeona sasa baba kinachoendelea?
Hebu sikiliza bwana. Hebu sikia bwana, wewe ndio direct to the point. Mimi kwa mtu mzima sasa hivi. Hebu niambie shida nini?
Baba, nilikwambia yule mzee hafai.
Shida nini sasa useme shida nini?
Baba, anataka kuletea mke wa pili mimi.
Atoke mke wa pili.
Mke wa pili afu mwanamke mwenyewe ni mganga. Sijui mchawi yule, mimi hata sielewi. Kanifukuza, nakwambia nimetoka nyumbani nimekimbia, mimi nilikwambia tangu siku zote.
Taratibu. Yaani yeye atakuwa mke wa pili.
Ndio, kuna kazi yake siwezi kubali nyumbani.
Anajua mimi vizuri. Anajua vizuri.
Kama mimi nakutania tu tukaone.
Twende. Pumbavu. Yaani hata kuna mwanangu mimi mke wa pili.
Baba, twende.
We must learn a lesson.
Hivi anakiliza sana, anajua vizuri mpumbavu huyu. Twende. Pumbavu.
Mnataka nini? Mama mwenye nyumba nipo hapa.
Mwamjibu.
We baba, mwanao atakuponza.
Baba hayupo.
Kapotea.
Baba hayupo.
Mwanangu, ndoa ndoano na mwanamke mjinga ataivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Mwanangu, pambana usivunje.
Baba, niache.
Allah.
Hey.
Allah. Allah.